Yaani mafiga, yani inatakiwa mtu uwe na mafiga matatu. Siongei kwa sababu natania, hapana. Mimi nahubiri injili ya Mungu. Lakini pia sikukatazi kumuoa Msambaa, hapana. Na ndio maana nakwambia ziko roho ambazo ukimuoa mwanamke huyo inatakiwa ukumbuke kuzivunja bado mapema. Mfano, unaweza ukamuoa hayo mafiga matatu ukamkuta sio yeye, labda kwanza ana jini kahaba ambalo liko kwenye mwili wake, ambapo inatakiwa uwahi kujua ya kuwa huyu mtu kweli ana jini kahaba au hana jini kahaba. Halafu kisha ukishajua hayo, lazima ujue ni namna gani unaweza ukafanya ili kumpigania mke wako ili asilete yale mafiga matatu. Huko kwa Sambaa pia mkoa wao ni mkoa ambao haushiki, yani ardhi yao ni ardhi ambayo haishiki mahindi, yani unakuta ni kavu, lakini kuna baadhi sehemu zinashika, mfano Lushoto, Handeni huko hapa nashika hivi vitu vidogo vidogo, mfano vyakula si nini, kwa sababu mimi Handeni pale nimefika, Korogwe pale nimefika. Tena sio nimefika hadi nimekaa kabisa Lushoto pale Handeni, Korogwe pale nimekaa kabisa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ninachozungumza, nazungumza kitu ambacho ni real, yani kitu ambacho ni kweli, na mpaka unaona mtumishi na kiongea, ina maana kwanza nimekifuatilia, na pili nimewahi kukaa huko, nimeishi leo, na ndio maana niko hapa. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, mtumishi ambaye unayenisikiliza hapo. Unapokuwa umempata mwanamke wa Tanga, umempata mwanamke wa Tanga, jua kabisa kwamba huyo lazima awe na mafiga matatu. Figa la kwanza ni mme wake aliyemuoa, lakini figa la pili ni hawala yake aliye karibu naye. Nafikiri sijui hapo nitakuwa naeleweka na sijui naeleweka vipi. Kwa hiyo ili tukae katika imani, lazima tukumbuke kutoa sadaka, kwa sababu sadaka ndiyo misingi ya jambo lolote duniani. Kwa utakapozungumzia neno sadaka, umezungumzia mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, na ndio maana kama hautazingatia kutoa sadaka katika maisha yako, ina maana kuna mifumo baadhi hautakuja kuipata mpaka uwezie kutoa sadaka. Sio hivyo tu, ni kila kabila unaloliona linapatikana kwenye ardhi hii ya dunia, sio bara la Ulaya, sio bara la Afrika, Tanzania. Kama nchi za wenzetu wanatoa sana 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 sadaka kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unayenisikiliza, kama sio mpenzi wa kutoa sadaka leo, basi naomba ikumbuke hii siku ya leo ili ukumbuke kuwa unatoa sadaka, kwa sababu sadaka ndiyo msingi wa jambo la aina yoyote. Kwenye koo, kabila, kwa waganga, lazima ukumbuke kutoa sadaka. Bila sadaka huwezi kufanikiwa, mpendwa. Sikwambii ili uende ukatoe sadaka kanisani kwako, wala sikuombi ili ukatoe sadaka kwa mganga, lakini mimi nakwambia tu, mwisho wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kama hauwezi kukumbuka wakati wa kuokoka, hauwezi kujua kwamba mwanadamu anapitia nini. Labda hapo kuna mgonjwa, labda hapo kuna mtu anasumbuliwa na uchumi, huwezi kujua. Labda hapo kuna mtu ana vidonda vya tumbo karibu miaka na miaka.
na bado hajapata uponyaji. Sasa namba yangu ya simu iko hapo juu, jisikie huru tu unipigie, na nasi pia tutaongea, tutaomba na wewe mwanzo mpaka mwisho wa maombi yetu. Kwa leo nilikuwa kwa Wasambaa huko Handeni, Lushoto huko. Najua kuwa Handeni na Lushoto ni tofauti, yaani hizo ni wilaya tofauti, lakini Lushoto ni sehemu ambayo unajua kuna baridi sana. Kwa hiyo sio wanaume tu, hata wanawake wanamkosea sana Mungu kwenye upande wa uzinzi. Lakini na imani Tanga mnampenda Mungu sana. Nisingependa nione siku Mungu anakuja akashindwa kwenye taifa teule, akashindwa kuiweka Tanga. Leo nataka niwaambie kwamba kuhani wenu atakayefikisha jambo kwa Mungu ni mimi. Mimi ndio kuhani ambaye nitakaofikisha kitu ambacho utakachokihitaji baadaye. Sikiliza, dunia ya leo unayoiona wewe ya kuwa imekuwa nyepesi, dunia imekuwa nzito sana. Unapokuwa umeoa mke wako mzuri, mwenye tabia njema, viko vipindi ambavyo mwanadamu anapitia katika ndoa. Kwanza utapitia kipindi cha kwanza, ni kipindi cha raha sana, yaani mpaka unahisi kuwa hakuna mwanadamu ambaye anaweza akanitenganisha na huyu mume wangu. Kipo kipindi cha pili, ni kipindi ambacho ni kigumu sana, ambacho ukimtazama mke wako unahisi labda kuna mtu alikuzingizia, labda amekuja kuolewa kwangu kwa bahati mbaya, labda nimempata kwa bahati mbaya. Hicho ni kipindi cha pili. Lakini kipindi hicho cha pili hudumu kwa muda mrefu, yaani huwa ni kipindi ambacho hakiwezi kuingia na kutoka. Na ndio maana wanawake wa Tanga unakuta wana wanaume watatu watatu, kwa sababu huyu mwanaume wa ndani akileta fujo, basi anakuja yule mwanaume wa pili, na yule mwanaume wa pili naye akileta fujo, basi anamalizia yule mwanaume wa tatu. Na ndio maana nakwambia lazima awe na mafiga mangapi? Awe na mafiga matatu. Haleluya! Kwa hiyo